Na maafisa wa afya wa umma wa kaunti ya Kajiado wameanza oparesheni dhidi ya wamiliki wa nyumba mjini Kitengela ambao hufungulia maji taka na kuathiri wakazi. Oparesheni hii imefanywa katika mtaa wa Tropicana ambapo wakazi wanahofia kupatwa na mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Maafisa hao wamewapa wapangaji wa nyumba ilani ya siku 14 kuhama katika nyumba hizo kwa mujibu wa sheria za afya ya umma. Na katibu wa wizara hii amewaonya maafisa wa afya ya umma wanaoshirikiana na wamiliki hao wataadhibiwa vikali.
Hapo kuna pipe za maji. Sasa hiyo ikiliki kidogo, sewage ndio inaingia. Hiyo si ni kupatia watoto wetu uchafu? Kipindupindu ni rahisi sana. Watuondolee hii uchafu, waache barabara yetu ikae vizuri kama zile barabara zingine.
Tumeongea na idara zote ambazo zinahusika na ni kama wameshindwa. Wengine wamekuja na tumeenda hata kwa wenye manyumba wale ambao wanamwaga maji taka kwa barabara, lakini hata tukifanya hiyo inakuwa ni kazi bure.
Tumejipata pia tukijaribu kuchukua wajibu sisi wenyewe kujitengenezea hii barabara. Tunachangachanga kidogo, tunaweka mawe, lakini bado unakuta wale watu wenye wanafaa kuhusika na kutengeneza hii barabara pia hawajatusaidia. So wale watu wenye wanahusika zaidi na kuharibu hii barabara ni wenye hizi manyumba kubwa kubwa hizi ziko kwa hii barabara, wanaachilia raw sewage on the road.